Karibu sana, uliweke eneo hili mikononi mwa Mungu. Ninakuamini. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya jioni ya leo ya Mary Nice ambayo ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ukiona jambo ambalo limefanyika sio mara ya kwanza, ni marudio. Jina la Bwana libarikiwe. Send off ya kwanza ilikuwa Uru ya Wakaldayo, wakati Ibrahimu amemtuma mtumwa wake aende kwa Bethueli akamtwalie binti pale. Wakati ambapo yule mtumishi alifika kwa Bethueli akasema, ninataka huyu akawe mke wa bwana wangu. Bethueli akasema jambo hili ni gumu, labda nimuite Rebeka nimuulize peke yake nione anasemaje. Rebeka akaulizwa, utakubali kwenda na mtu huyu? Akasema ndio, nitakubali. Basi aliposema ndio nitakubali, Bethueli akafanya karamu, akala na watu wake, akambariki binti yake, akaenda kwa Abraham. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone anasemaje. Mary Nice aliposema kwamba ndio nimekubali, ndio maana jioni ya leo tutakula, tutakunywa, tutambariki kwa jina la Bwana, akaianze familia ya kina Kitali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa heshima ya Mungu tutulie, nitaliitia jina la Bwana halafu tutaendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema asante ni kwa sababu ya safari ya tangu binti huyu Mary Nice alipozaliwa mpaka siku ya leo. Umemlinda, umemtetea, umempigania na hatimaye umemfanya kuwa heshima katika familia ya Shayo. Na sisi jioni ya leo Bwana tunambariki kwa jina lako. Tizama anaondoka sasa kwenda kwenye familia ya kina Kitali. Tunakusihi Mungu akawe baraka katika familia ya Kitali, akapatanishe palipokuwa na ugomvi, akafanyike kiungo cha baraka, akawe mama wa mataifa wengi, ukazaliwe taifa hodari katika viuno vyake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ulipotukusanya mahali hapa umetuandalia chakula, umetuandalia vinywaji, vikabarikiwe sasa kwa jina lako Mfalme, tunapovitumia vikafanyike afya katika miili yetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Shangazi, una kanisa, wewe ni mchungaji? Wewe ni mchungaji?
Mchungaji msaidizi.
Mchungaji msaidizi. Akamwita akamwambia, je, utakwenda na mtu huyu? Bado mtu yule amejificha, lakini hata leo atakwenda kuitwa ile alikwenda kujificha. Shangazi, hongera, maneno yako ni makubwa na magumu, lakini eneo hili sasa, kwa sababu na hakika kwa mwanya huo lazima ufungue kanisa na lazima sadaka uzipate kwa jina la Bwana. Amen.